Kwamba hizi nguvu hizi alizonazo hizi huyu siwezi nikamuingia, hizi alizonazo huyu nitapambana naye, hii nyumba aliyo nayo hii naweza nikaingia, lakini kupigwa kule kuliendelea.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa mfano kuna wakati nilipigwa nyundo za kwenye kichwa.
Mm.
Nilienda mahali fulani hivyo hivyo kwa watumishi nikagongwa.
Mm.
Kwa hiyo ilienda hali ile ikanipa kichwa kikawa kinauma, na wakati mwingine unainama damu zinatoka katika pua.
Okay.
Mfano tu katika magari,
Mm.
naweza kuona gari zuri sana linapita, si yote, ila nazungumzia baadhi yao, kwa sababu hata sio akasema baba yote, baadhi yao, lakini ukakuta likawa si gari la kawaida, ikawa nyoka au chatu ama kitu fulani.
Mm. Mm. Mhm. Ndio. Okay. Mm. Okay.
Unaweza ukaenda katika kiwanda ukakuta wanatumikishwa watu.
Mm.
Maana watu kama huna Yesu ndani yako unafanya unavyotakiwa.
Okay.
Katika matukio mengi nayokumbuka kuna watu wanaokujaga kutafuta oda kwa ajili ya kupewa watu wa kuwafanyia kazi.
Mhm.
Unaweza ukawa kwenye nyumba yako unaenda unalima Mbeya kule viazi we, usiku unarudishwa.
Okay.
Unaona, unafagia mahali fulani we unarudishwa. Na watu wanafanya biashara katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Mm.
Mambo yanasonga mbele.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinasikitisha ama kutisha, kwa sababu maisha ya wengi wanatumikishwa bila wao kujua.
Mm. Okay.
Unaona eh?
Mm.
Kwa nini wanatumikishwa? Kwa sababu hakuna nguvu inayosababisha wasiweze kutoka hapo. Sababu usipokuwa na wokovu, hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu, chochote utafanyiwa, hakuna chochote cha kuweza kukuna.
Mm. Okay.
Kwa hiyo vikao vikaendelea.
Mm.
Na vikao katika vingi ambavyo vilikuwa vimeendelea, nakumbuka siku
Mm.
moja katika kikao kilikuwa ajenda kuu ya hicho kikao katika ule ulimwengu wa giza ni kwa ajili ya kupambana na kazi hii ya wokovu isiende.
Mm.
Ukiacha tofauti na wale watu ambao walikuwa kwenye majumba nilikuwa nawafuata.
Okay.
Unaona, na maelewano yakaendelea kwamba tutafanyeje kwamba ili tuweze kuteka hawa watumishi.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ajenda zikatolewa, kwa sababu mnapokuwa kwenye kikao kule kuna mapendekezo, maana hata hizi roho zinashauriana tufanyeje.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo vikatolewa vipaumbele kwamba kama fedha inaweza ikatumika, batamaa, vyeo, kugombania vyeo na vitu mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kuvunja umoja, na ndio maana unaona kwamba umoja mwingi wanaouandaa watumishi wa Mungu hasa wale waliookoka huwaga na misukosuko sana.
Mm.
Kwa wale wanaojua nadhani watanielewa ni kitu gani ninachozungumza. Unaweza ukapanga hivyo ukashangaa mmoja kaibuka akapinga au kafanyeje. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua kwamba wale wakiwa na umoja, nia yao moja, maombi wakaomba yale ya uhakika, hatuko salama hapa. Kwa sababu maombi ya watakatifu yanaharibu kazi ya giza.
Okay. Mm. Mm.
Vitu haviendi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Okay. Okay.
Yanaumiza,
Mm.
yanazuia mipenyo ya kushambulia.
Mm.
Unaona, kwa sababu nguvu ya neno la Mungu ni kuu sana na nguvu za Roho Mtakatifu ni kuu sana ambazo hazizuiliki.
Mm.
Ni tofauti na nguvu ya giza.
Mm.
Unaweza kupiga mtu kama akiwa vizuri na Mungu wake usimweze, na ikakurudia wewe mwenyewe silaha hiyo hiyo katika hali ya maangamizo.
Mm.
Kwa hiyo vikao vikakaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matatizo, kuhakikisha kufarakanisha swala la ndoa kwa watumishi wa Mungu.
Mhm. Mm.
Ndio maana unaona ndoa za watumishi wengi wa Mungu zina matatizo.
Okay.
Nyingi zina matatizo. Kwa nini zina matatizo? Kwa sababu shetani ana kaida moja, kama amemtuma mkuu wa giza ama mchawi kakutesti wewe, kakushindwa, anahamia kwa mke wako.
Mm. Okay.
Akimshindwa anahamia kwa watoto.
Mm.
Akishindwa anahamia kwenye shughuli zako.
Mm.
Akishindwa anahamia kwenye kanisa. Na hachoki, kwa sababu hata Yesu alitestiwa pale alipojaribiwa na shetani.
Mm. Mm.
Biblia inazungumza inasema shetani alimwacha Yesu kwa muda.
Sio moja kwa moja. Neno muda maana ilikuwa ni pumziko kidogo tu, alafu baadaye tutaendelea na mpambano wetu.
Okay.
Kwa hiyo mapambano ya Yesu na shetani yalikuwa ni endelevu mpaka anakufa na mpaka anafufuka, akawa amemshinda kwa kupitia ile nguvu ya msalaba au nguvu ya mauti yake.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kukagawanywa,
Mm.
wakaandaliwa watumishi kwa ajili ya kwenda katika makanisa na ngazi ambazo waliweza kwenda.
Mhm.
Kuna wengine waliandaliwa kuwa waimbaji wazuri sana, wakajiunga aidha kwenye vinanda, kupiga vinanda ama kwaya ama waimbaji binafsi.
Mm. Mm.
Kuna wengine wakaandaliwa kwa ajili ya kwenda kusapoti, anakuja na hela kasapoti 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 kasapoti, kama tulivyosoma kule nyuma kwamba shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Kwa hiyo wengi ule ni mtego wa nanasa.
Yeah.
Sizungumzi kwamba matajiri wote wanaokuja, sije nikanukuliwa vibaya, ila katika pesa zinazotoka ni vizuri watumishi wa Mungu tuwe tunaomba kabla ya kumpa mtu wadhifa.
Okay.
Sio tukaaja na wiki tayari ili usimpoteze kwa sababu anatoa hela, utakuwa mzee wa kanisa. Ni hatari sana.
Mm.
Hii ndio limesababisha kanisa limefika hapa tulipo, kwa sababu limetekwa na nguvu za giza kupitia vitu vidogo vidogo na watumishi wa Mungu, kama tulivyosema kule kwamba anatumia hila shetani, hila.
Mm. Mm. Mm.
Nasema ndugu za uongo walijiingiza, waliingizwa kwa siri na wakajiingiza kwa siri. Paulo anazungumzia katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 4 na 5. Kwa hiyo hiki pia ikawa ni ajenda kwa ajili ya uharibifu wa kazi ya Mungu na kuwafanya watumishi wa Mungu wasishirikiane, wasiwe na umoja na matatizo mbalimbali ambayo yangeandaliwa kwa kama kuharibu watoto.
Mhm.
Ukiangalia watumishi, watoto wengi watumishi wana changamoto na watumishi wa Mungu huwaga hawaelewi kwa nini.
Mm. Okay. Mm.
Wewe ni mtumishi mkubwa, Mungu anakutumia kwa viwango vya juu. Alafu unakuta watoto wako wote hakuna hata mmoja anayetaka kuwa na Mungu.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa nini? Kwa sababu watumishi wengi tunaishi maisha kama ya ndege mmoja hivi anaitwa bata. Nadhani bata anafahamika.
Mm.
Ye bata huwaga anatangulia mbele, watoto anawaacha nyuma.
Yanafahamika. Mm.
Hajui kwamba ni wana usalama ama ni wa nini. Sasa watumishi wengi tunakuwa bize kwenye kushughulikia mambo ya watu wengine, familia nyingine, maombi kwa wengine, tunaacha ulinzi katika familia zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndoa haiwezi kawa salama na wala watoto hawawezi wakawa salama.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya kikao hicho kuwa kimekwisha,
Mm.
nilipelekwa katika sayari tena, kwa sababu hizo safari zilikuwa zinaenda mara kwa mara.
Mm.
Nikakutana na nani mmoja ambaye alikuwa anaimba ule wimbo wa Injili ambao nilizungumzia kule, wimbo wa Injili.
Mm.
Sasa nikamuuliza, mbona unaimba wimbo wa Injili? Anasema, unajua kuna kitu kimoja ambacho tulikipoteza kikubwa sana, tunatamani kukipata lakini haiwezekani.
Mhm. Mm.
Nini? Sema, unajua tulishawishwa bila kujua.
Mm.
Kana ile pepo inazungumza nayo katika ulimwengu wa giza.
Mm.
Tulishawishwa bila kujua, tukaamua kumwasi Mungu. Naona tukamwasi Mungu bila kujua, kwa tamaa, lakini kwa sasa tunatamani hiyo nafasi lakini haipo.
Mhm. Mm.
Unaona, tunaishi maisha ya adhabu na bado adhabu itakuwa nyingine.
Mm.
Sasa yule akanichanganya kidogo, kwa sababu kuta anaimba halafu anazungumza mambo ya adhabu yako hivi.
Mm.
Sasa ni kitu gani hiki anachokizungumza?
Mm.
Unaona, kitu gani anachokizungumza hiki?
Mhm.
Basi tukawa tumeachana, lakini ikawa nina swali kuhusu lile kwamba kuna kitu ambacho hapa kama kinakuwa hakiko sawa sawa. Basi kaenda tena wakati mwingine kaja kukutana na mwingine.
Okay.
Kaja kukutana na mwingine, ndo akaanza kunielezea sasa kuhusu habari za Yesu, kwamba kuna naitwa Yesu.
Mm.
Yesu utasikia kwamba huyo ni mkuu na Mwokozi. Akaelezea vitu vingi sana kwamba tulikuwa naye mbinguni, tulivyoasi sisi hatuna mamlaka naye.
Sasa kazidi kunichanganya tena huyu zaidi. Yule kule nimekuta anaimba na akaelezea kuhusu yale mambo yale aliyoelezea kwamba hawawezi wakarudi tena kwa sababu mlango ulifunga.
Mm. Mm.
Na huyu kaja kuniambia kuhusu habari za mtu mmoja anaitwa Yesu. Yesu nani huyu?
Mhm.
Huyu Yesu ni nani? Basi nikaliacha hapo.
Mm. Mm.
Oda zikaendelea
Okay.
kama kawaida, ile ya kwenda kuchukua damu,
Mm.
nani kutoa watoto katika matumbo kupeleka kule,
Mm.
kupambana na watumishi.
Mhm.
Na changamoto nilikuwa nazikuta ni zile zile za kupigwa, ukikosa unajichana.
Mm.
Kwa hiyo mwili wangu ukawa na makovu sana.
Mm.
Ninavyozungumza hata sasa yapo makovu, yapo. Moja kuna hili hapa, hili hapa ishapona, ingine hili hapa, yako mengi, ingine hili hapa.
Eh. Ah, ile hapa. Eh. Eh.
Kwa ninazungumza vitu ambavyo kwamba unachukua kisu unachana, halafu ile damu inabidi unainywa.
Mm. Okay.
Sasa haya maisha yakawa ni maisha ya namna gani?
Mm.
Basi miaka ilivyozidi kwenda, siku moja ninakumbuka sasa nikaanza kukumbwa na hali ya kufa. Ndicho kilichokuwa kinanikumba katika hali ya kufa. Nakumbuka niliendaga baharini, tulikuwa kule kuna kakazi fulani tulikuwa tunakafanya wakati, kwa sababu mimi nimetokea katika mkoa ambao una bwawa kubwa sana kwetu, kwa hiyo najua kuogelea.
Mm. Mm. Yeah.
Wakati nikiwa nimeenda kuogelea kule nikasema ngoja nichukue simbi kule kule, nilibanwa chini ya maji kwenye bahari hii ya bahari ya India hii, nikabanwa kule chini.
Mm. Mhm. Yeah.
Kila nikivurukuta niwezi kutoka wapi, kila niwezi kutoka wapi.
Mm. Mm.
Wakati nikiwa natoka niko hoi, unajua maji ya bahari ni machungu. Kwa hiyo nikawa nimekunywa huku ndani yametaka kama kupasua mapafu hivi, kwa sababu maji ya bahari yana chumvi sana.
Yeah.
Wakati ninatoka kuibuka kule nikasikia ibukio, naangalia huko. Nikafuata ile sauti ilivyonielekeza, maji yakapiga, nikaondoka nikaenda kule.
Mm. Mm.
Siku ya pili yake wakati ninavuka mto, kwa kipindi hicho ndio yeboyebo zimeingia, mguu wangu ukachovya katika maji wa kulia huu. Sasa wakati napandisha mlima ule, kwa sababu ina utelezi wa maji, nikasema ngoja nirudi nikanawe. Nilikuwa na mwenzangu tunaenda kwenye mambo ya tulikuwa tumeagizwa mahali fulani kwenye mambo ya riziki. Mguu kateleza, kaja kagonga nyoka, aliondoa kipande cha kile kiatu kile.
Mm.
Nikaruka mimi namuona, nikamuita mwenzangu, njoo.
Mm.
Nini nyoka huyo hapo amegonga hapo, yuko wapi? Hamuoni.
Ah.
Baada ya masaa kadhaa yule nyoka yule akaja akajidhihirisha, akaenda kaokota mawe kule, akapiga nyoka akawa mkubwa namna hii. Kachukua tu ile kiatu, kaambia tuondoke, kaondoka.
Mm.
Siku wiki iliyopita nikasukumizwa juu ya gorofa, ilikuwa kama gorofa ya tatu.
Mm.
Tulikuwa tumeenda huko katika haya mambo ya kibarua huko, nikaja kudaka huku pembezoni,
Yeah.
moyo ukaanza kwenda mbio kasi namna hii.
Mm.
Sasa nikaona hii shughuli ya kupanda huku juu huku naweza nikaleta shida kwa sababu ya hali hii, na mwisho wa siku yakawa matatizo kwangu. Lakini usiku kazi inaendelea kuwa vile vile, lakini sasa nikaingia katika hali ya mateso. Siku moja navuka barabara tena, nilikuwa na baiskeli, cheni katoka katikati ya lami, likaja gari, yaani alifunga breki mpaka kagusa ile nani ile baiskeli ile.
Mm.
Roho ya mauti kawa imeniandama vibaya sana.
Yeah.
Sasa nilienda mahali fulani hapa hapa Dar es Salaam,
Mm. Yeah.
maeneo fulani wanaita Madare.
Mm. Mm.
Kipindi hicho tulikuwa tunakata mikorosho.
Mikorosho kwa ajili ya nini?
Tulipewa kazi tu ya kwa ajili ya kuisafisha ile.
Mhm.
Sasa mimi nikapanda juu, ilikuwa kama kwenye ghorofa ya 5 hivi au ya 6.
Mm. Mm.
Lile tawi lilikuwa liko kule.
Okay.
Sasa mapanga ya wenyeji wa kule hawayanoi huku yalikosimama, wananoa huku kuliko pinda, yani nyuma wanageuza huku kwenye kukatia, wanakuacha wananoa upya huku.
Okay.
Kwa hiyo yana ukali sana.
Okay. Mm.
Nimekata, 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 nakata na shemeji yangu, sasa hivi ni marehemu.
Mm.
Wakati tawi lile linataka lidondoke, mguu kakanyaga lile tawi linalodondoka.
Mm. Okay.
Nikashtuka.
Mm.
Na kanyaga tawi linalodondoka ni kwa sababu gani?
Mm.
Mkono huu uliokuwa umeshika kutafuta balance kwenye tawi lingine ukavutwa, halafu ukainuka ukamalizia ile kamba ile.
Okay. Mhm.
Nilitoka kule mzima mzima, ilikuwa ni mbali sana, ni mbali, ila nachokumbuka nilivyogeuka mara ya kwanza, ya pili, nikiwa hewani nikadakwa, nikawa nakwepeshwa kwenye yale matawi yale, kwa sababu chini ya ule mkorosho kulikuwa kuna chemba ya choo hizi za mviringo hizi, halafu pembeni kulikuwa kuna tofali yeye mwenyewe alikuwa ameziweka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake.
Okay. Ukiwa hewani. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo katikati palikuwa pana njia kama ya futi 1 hivi mapana hivi.
Mhm.
Kwa hiyo nilizunguka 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 nikaja kupiga hapa kwenye katikati ya njia.
Mhm.
Kama ningedondoka hivi kukatisha ningepasuka, kwa sababu nilikuwa nadondoka na nadondokeza zile tofali zile, kwa sababu ilikuwa ni mbali sana, ni kama ghorofa ya 6 hivi,
Mm. Okay. Okay.
huku nimeshika panga. Mvua ilikuwa imenyesha kama siku kadhaa zilizopita hivi, palititia eneo lile, ikawa kimya pale.
Okay.
Kwa hiyo dada yangu mtoto wa anko pamoja na yule mwanaume na wale wenye nyumba wakaanza kulia, sababu walijua safari, yani ile hata mkono kuinua.
Mm. Mhm. Imekwisha. Mm.
Nikajikuta tena kule
Wapi?
kwa mwanzo nilikokuwa nimefukiwa kwenye wale watu wawili wale ambao mmoja alikuwa ananiita ananiambia njoo, mwingine anasema huku wa kushoto na wa kulia.
Kama milango miwili fulani, huyu yupo huku, huyu yupo huku.
Wa kushoto ananiita njoo, huyu wa kulia anasema usije, kwa maana ukija tutakuwa umepotea milele.
Mm.
Njoo usije, maana ukija utakuwa umepotea milele.
Mm.
Njoo usije, maana ukija utakuwa umepotea milele.
Mm.
Basi kilichotokea baada ya kukaa kama isali 1.5 pale, kwa sababu walijaribu kutoa hili panga halikutoka, nilikuwa nimeshika vile vile.
Mhm. Okay.
Jaribu kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hamna. Lakini mwisho wa siku nikainuka. Wakaniuliza, je, tukupeleke hospitali?
Mm.
Nikasema hapana, sababu nilijing'ata tu hapa kidogo.
Mhm. Mm.
Sehemu nyingine zilikuwa ziko salama, japokuwa mguu wa kulia kwa sababu niliangukia hivi uliteguka kidogo, lakini niliendelea tena na kazi ya kwenda kukata kule matawi kule.
Mm. Okay.
Niliendelea kukata matawi kule. Kwa hiyo changamoto hiyo ikaanza kuniletea shida.
Aliyekudaka ni nani? Na ulijuaje kama umedakwa?
Nilijua kama nimedakwa kwa sababu baada ya kugeuka tu mara ya kwanza na mara ya pili nilishikiliwa.
Mhm.
Sasa na nikawa ninakuepeshwa matawi. Unajua mkorosho na matawi mengi.
Mm.
Huwezi ukatoka juu kule kama gorofa ya 6, hapa kuna matawi hapa ya kutosha, usipige hata moja.
Ndio.
Ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo ningeanza kugonga kule matawi kule kabla ya kudondoka chini kwenye hizi tofali.
Mm. Mhm.
Kwa sababu sehemu nilikodondokea ilikuwa ni upande wa huku, halafu nilikuja kufikia huku.
Okay.
Kwa sababu kule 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 niko kuwepo, kama ningedondoka ilikuwa nafikia juu ya tofali.
Mm.
Sasa kwenye tofali sikudondoka, nikatolewa upande wa huku nikaletwa upande wa huku, kitu ambacho hakipo.
Mm. Mm.
Utatokeje mkorosho ulivyo una urefu na upana huku, alafu uje udondoke huku na ulikuwa unakata kule?
Mhm.
Unaona? Kwa nilishikwa nikawa na kuepeshwa na kuepeshwa na kuepeshwa mpaka pale ambapo nilikuja nikawekwa mahali pale.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta niko kule tena, njoo, usije huku, njoo, usije huku, njoo, usije huku, utakuwa umepotea milele.
Mm. Mhm.
Nikarudi, mwisho wa siku nikaendelea na kazi zingine. Sasa
Aliyekudaka hujanijibu, alikuwa ni nani?
baadaye nikuja kugundua alikuwa ni malaika, kwa sababu si mara yangu ya kwanza kudakwa, kwa sababu hata kwenye ile tukio ambalo nilidokeza lile la kusukumwa kule kwenye yale maroli kule
Okay. Barabarani ile kunaswa.
niliponasa barabarani, hivyo hivyo kwamba kulikuwa kuna ulinzi ambao ulikuwa unanilinda, japo mimi kwa sijui, lakini ulinzi ulikuwa unanilinda.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa baada ya hapo niliendelea katika kazi hiyo hiyo ya mambo ya ajali, kutoa ajali, kuchukua damu kule kwa watumishi, kupambana, kutoa kwenye vichanga wale, kuchukua damu.
Mm. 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 Mm.
Kwa yale mazoezi hayo nikawa nayafanya. Lakini siku moja nilienda sasa katika hali ya rohoni hii kuzimu kupitia katika mlango ambao ulikuwepo mwingine, ni tofauti na siku zote ambazo nilikuwa ninaenda kwa kawaida.
Mhm. Okay.
Kisa hicho kilikuwa ni hivi.
Mm.
Baada ya kuwa nimekwenda, tulipita ngazi, kamkuta kijana mmoja alikuwa na laptop. Hizi yeye alikuwa kama na touch hivi laptop.
Mm. Mm.
Ndio maana sasa vitu vingi ka hivi vya mwilini asili yake vinatokea katika ulimwengu wa roho.
Mm. Okay.
Unaona? Na touch hivi tukavuka, palikuwa pana kimto, tukaenda mbele, tukaenda mbele.
Mm.
Sasa baada ya kufika ndani kule,
Mm.
yule mwenzangu nikawa simuoni.
Mhm.
Alikuwa ananisindikiza, ambaye tulikuwa na sasa nikawa natembea tembea, kila nikitembea sifiki katika yale mazingira ambayo tulikuwa tumezoeaga kufika, kama nikupeleka kwenye ile damu ama kule ambako nilifanyiwa kule mara ya kwanza ambao nilienda kukabidhiwa yale nani.
Okay. Mm. Yeah.
Nikatembea kikawa ni kidaraja chembamba, huku maji huku maji.
Mhm.
Sasa wakati nikiwa na nimefika mbele nikakutana na roho wa ajabu, na lengo lilikuwa ni kunizuru.
Mm.
Kwa mapambano yakaendelea, mapambano yakaendelea, mapambano yakaendelea, mapambano yakaendelea, mapambano yakaendelea, mapambano yakaendelea.
Okay.
Mwisho wa siku nachokikumbuka nilitaja jina la Yesu.
Mm. Okay.
Lakini kipindi hicho sijui Yesu ni nani, kwa sababu nilikuwa kama nilivyozungumza mambo ya wokovu nilikuwa sijui. Ila nilisikia tu ile aliyonisimuliaga kule, ile roho ile nilikuta inaimba na ile nani.
Okay. Mm.
Baada hapo vile viumbe vikatoweka na mimi nikajirudi nikiwa katika mwili wa kawaida.
Mm.
Sasa huu nishatoka katika
Okay. Sawa, ehe. Sasa kabla tujaendelea na ya kuingia kwenye wokovu, kuna vitu kidogo nataka tu maswali kidogo hapo yajibu, ili tuweze kwenda sawa.
Naam. Naam. Naam.
Na kama unakumbuka jana wakati tulivyokuwa tunaongea, nikakwambia nilikuwa na note pia maswali fulani pembeni kidogo.
Naam.
Nikasema kwamba nitakuuliza baadaye.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kuna wakati ulizungumzia kuhusiana na milango ya kuingia kuzimu. Iko mingapi na ya aina ngapi?
Milango ya kwenda kuzimu iko mingi.
Mhm.
Iko mingi sana, japo katika huwagi inagaiwa kwa kanda na maeneo pia kulingana na huyo mtu ambaye anayeenda kuipitia. Kwa sababu kumbuke katika simulizi yetu nilikusimulia nikasema kwamba katika mambo ya ushirikina yamegawanyika sehemu tatu.
Okay.
Kuna wale wa vipaji maalum, kuna wale wanaojifunza katika vyuo vya hapa na juu pia huko katika sehemu mbalimbali, lakini kuna wale ambao wanaonunua kwa ajili ya nani, nilielezea kitu cha namna hiyo.
Mm. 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 Okay. Mm.
Milango iko mingi. Mfano kuna mlango mmoja ambao uko Dar es Salaam pale, maeneo ya Salenda pale uko mlango.
Mm. Salenda Bridge.
Salenda pale uko mlango. Lakini ukija nani, ukija Mwanza maeneo ya Gamboshi, uko mlango.
Mm. Yeah. Mm.
Halafu ukija Tanga,
Yeah.
uko mlango, maeneo ya Amboni na sehemu nyingine.
Okay. Mm.
Sasa ukiacha hii midogo hii, wanapita mara nyingi wale ambao bado wako katika level fulani, lakini kwa mtu akishafikia katika level fulani hahitaji kwenda kwenye hiyo milango, kwa sababu nilitoa simulizi nikasema kipindi nikiwa nimelala hapo hapo, unapita chini unakuta kuna njia unaondoka, unaenda.
Okay. Mm. Unaenda. Okay.
Lakini ukija pia katika haya maziwa milango ipo, kwa sababu nilizungumza nikasema ufalme wa shetani umegawanyika makundi matatu.
Yeah. Yeah.
Nikasema uko wa anga, nikasema uko wa maji, nikasema uko wa nchi kavu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa katika maji pia baharini, kama nilivyozungumza, kwa mfano kuna mlango mmoja pale na sehemu nyingi ambazo upo.
Mm. Ndio.
Ukienda pia kwa mfano nani hapa Bagamoyo unakuta kwa mlango.
Mm.
Ndio uzungumzia sasa hii ya nchi kavu ambayo inatokezea baharini. Lakini ukija na maeneo mengine kama Sumbawanga unakuta kwa mlango. Kwa hiyo milango iko mingi kulingana na utawala. Ukija katika maji sasa ya kawaida kama ni maziwa na kadha wa kadha, pia inapatikana milango.
Mm. Okay. Na katika hiyo milango kila mmoja kuna namna stari ambayo anakwenda.
Ukitaka kuingia hapa unabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi.
Ni kweli staili ziko nyingi, inategemeana na huyu anayekwenda yuko katika grade ipi.
Mm. Yeah.
Nilizungumza ukiacha haya makundi matatu, hasa kama ili kundi la mwisho hili la hawa wanaonunua na mambo ya mafundo mafundo, kutega na vitu mbalimbali, hawa ni wachache wanaokwenda kule, kwa sababu kuna hadhi pia ya kufika huko.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kule iko kama ikulu.
Okay.
Ikulu sio mahali anapoingia kila mtu.
Mm.
Inategemea na huyo anayeingia ana nini hasa kinachompeleka hapo, na je, hiyo mamlaka husika inatambua na imekubali kwenda.
Mm.
Kwa hiyo kule wanaenda watu ambao tayari washapata kibali huku huku, kwa sababu pia hapa hapa duniani kuna mawakala ama maajenti wanaoidhinisha hiyo safari.
Ah, okay.
Si kila mtu anajiendea tu, hapana, lazima uwe na kibali maalum cha kuweza kwenda huko.
Mm. Mm.
Sasa hii milango ndo maana nikazungumza, nilielezea hapo awali huko nyuma kidogo, nikasema ni vizuri katika hali ya, kwa sababu kiacha hiyo mikubwa ambayo nimeitaja, iko midogo midogo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukajenga nyumba kumbe chini pana mlango.
Ukiwa unajua, ukiwa hujui.
Si rahisi, wengi hawajui, na hata watumishi wengi hawajui.
Mm.
Unajua kitu ambacho swala utumishi ama mtu kuokoka ni hatua nyingine.
Yeah. Okay.
Kuyajua mambo ya siri kuhusiana na ufalme wa Mungu ni kitu kingine.
Okay.
Yesu alikuwa na mitume wengi, lakini Paulo ameelezea sana mambo ya ufalme wa giza kwa kiwango kikubwa kuliko mitume wote, kwa sababu Mungu alimfunulia katika hiyo hali na aweze kufahamu kuhusu mambo ya sirini.
Mm. Okay. Mm.
Lakini ukiacha katika mitume wa Yesu hawa wote waliokwenda swala mbinguni ni wawili tu.
Mm.
Wa kwanza alienda Paulo, amezungumza, alifika mbingu ya tatu akasikiliza maneno ambayo haijuzu mtu aweze kuyanena. Na wa pili ni Yohana, alionyeshwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Mm. Okay.
Lakini wengine Biblia haituambii kwamba walikwenda huko.
Yohana katika Ufunuo.
Yohana katika Ufunuo anazungumza, Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo. Ah, okay, sawa. Paulo yeye alifikaje?
Alitwaliwa usiku mmoja.
Usiku mmoja katika mwili roho.
Alitwaliwa katika roho mbinguni. Huwezi ukaenda katika mwili, unaendeje?
Okay.
Damu na nyama hivi haviwezi kuona ufalme wa Mungu. Yaani katika ule utukufu wa Mungu si rahisi kama mambo ya kimbingu.
Eh. Mm. Okay, sawa. Na nauliza hivyo pia kwa sababu kuna watu, yani mtu mwingine hajui ukizungumza kiroho, roho nini, umeelewa?
Ndio. Labda nielezee kuswala swala ya kiroho, tusije tukamwacha mtazamaji hapo pia na wewe.
Kwa ndo maana kuta nauliza maswali. Okay. Mm.
Tunapozungumzia mambo ya rohoni ni nje na ulimwengu huu wa kawaida tuliouzoea.
Okay.
Kwa mfano,
Mm.
mwanadamu ili akithibitishe kitu na kukiona ni lazima kwanza akione kwa macho ya kawaida.
Ndio.
Mfano mimi ninapokuangalia wewe ndipo napothibitisha niko na fulani hapa.
Okay, yeah.
Lakini kama ningekuwa nisikuoni hapa, si rahisi kuweza kuthibitisha kama niko na fulani.
Ndio.
Sasa mambo ya rohoni, hii milango hii ya ufahamu ya kawaida hii na macho hayaoni.
Mm.
Hayaoni kawaida.
Okay.
Labda nitolee mfano.
Ndio.
Wanasayansi ni watu ambao wanaopenda vitu vya uhalisia vinavyoonekana kwa macho.
Vinavyoonekana kwa macho.
Na ndio maana ukimwambia kwamba inabidi umuombee mgonjwa apone, mwanasayansi hakuelewi.
Okay. Mm.
Anaweza kukuona kidogo akili zako ziko sawa.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu yeye anahitaji ingechukuliwa maabara dawa pale, sindano achomwe, atundikiwe dilipo, afanyeje?
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo viko tofauti mambo ya hekima za kikawaida za kibinadamu na mambo ya Mungu, tofauti kabisa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuhusiana na swala la milango lilolizungumza, ipo mikubwa, ipo midogo, na pia ziko njia ambazo nyingi hizo wengi wamejenga juu yake, wengine wanapita, wengine vile na vile, na mwisho wa siku zinawaletea matatizo.
Mm. Okay. Mtu ambaye labda amejenga nyumba, chini yake pale kuna mlango wa kuingia kuzimu.
Na mlango.
Ni vitu vya aina gani ambavyo leo anakusikia hapa akashtuka akasema, ah, mtumishi amezungumza, kumbe unaweza ukajenga nyumba alafu chini ikawa ni mlango wa kwenda kwa wale jamaa bana. Sasa ni dalili zipi anaweza ambazo ataziona katika nyumba yake na zinaweza zikawa ni kwamba hapo pengine kuna mlango wa majamaa kuingia kwenye kazi zao kule?
Kuna mlango kwenda huko. Barikiwa sana kwa swali lako zuri ambalo umeniuliza. Dalili ziko nyingi, labda nizitaje tu chache, kwamba kuna mtu labda kanunua kiwanja, amejenga nyumba, lakini alivyotujenga ile nyumba na akahamia, mambo yakaharibika.
Mm. Okay.
Yakaharibika kiupande gani?
Labda kama kiuchumi.
Okay.
Kaleta shida, migogoro ya ndoa, ndani ni ugomvi, halafu hawajui kwa nini tunagombana.
Yeah.
Yaani ukitafuta sababu kwa nini mmegombana hawaikuti.
Huo ni sababu ya msingi.
Huoni sababu ya msingi. Wakati unakuta watoto wengine wanalia usiku.
Yeah.
Hakuna sababu, ukimpeleka hospitali haumwi, wala haikuwa kawaida yake kabla ya kufika mahali hapo.
Okay.
Unaona? Mafarakano, watoto kupata matatizo, magonjwa ambayo wewe mwenyewe unajua katika maisha binafsi mtu anajijua kwamba hii hali hii sikuwa nayo kabla sijawa hapa.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.